Serikali imepanga kufanya ukaguzi wa shughuli zote za kibinadamu katika hifadhi zote nchini ili kuhakikisha hifadhi hizo zinakuwa salama. Hali hiyo imetokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayotajwa kusababishwa na uharibifu wa mazingira, hifadhi za taifa, hasa hifadhi za misitu, na kupelekea madhara makubwa ikiwemo ukosefu wa mvua pamoja na uzalishaji mdogo wa umeme na maji.
Huko Mbeya tumeshaanza ukaguzi, tunatoa mifugo na ile shughuli inayofanyika kule Mbeya inakwenda mikoa yote, mikoa yote. Tutahakikisha kwamba hifadhi hizi ziko salama ili tupate maji ya kutosha, tupate mvua, tupate umeme. Baada ya mapitio hayo, maeneo yote yatakayobaki kama hifadhi yatapaswa kusimamiwa kikamilifu na kuondoa kabisa uwezekano wa uvamizi na uharibifu.
Mbali na shughuli za kibinadamu katika hifadhi za taifa kuonekana kuwa na madhara makubwa ya kinchi, lakini pia Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amewahasa wanajamii kuacha tabia ya kutumia moto kama chanzo cha kusafisha mashamba kwa kuwa inaleta madhara makubwa katika misitu ya hifadhi za taifa.
Katika satellite inaonyesha kwamba sio wakati mzuri wa kutumia mioto, iwe ni kusafisha mashamba, iwe ni shughuli mbalimbali, kwa sababu tuna upepo ambao unaweza kuhamisha moto wakati wowote. Hivyo nitumie nafasi hii kuwakumbusha ndugu zangu wa Tanzania, tuwe macho, tuwe makini sana na swala la moto. Tunaposafisha mashamba tutumie mbinu, njia mbadala na sio moto. Hasara ya moto ukitokea ni kubwa, na urejeshaji wa thamani ya hasara hiyo kwa kweli una gharama kubwa sana.
Kazi kuu ya bodi kwa mujibu wa sheria hiyo ya wakala ni kukushauri wewe Mheshimiwa Waziri kuhusu utendaji wa wakala ili kukuza ufanisi na tija katika kutimiza malengo yake.
Sasa Mheshimiwa, umetuteua tena, umeturudisha kwetu, tunaona ni imani kubwa. Kwa niaba ya wenzangu hawa tukuahidi Mheshimiwa Waziri kwamba maagizo yote ambayo umeyazungumza tutayazingatia na tutatoa ushauri kwa mujibu wa sheria na taratibu mbalimbali ambazo zipo.
Kwa upande mwingine, katika kuendelea kutunza rasilimali za misitu, mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki umeendelea kutoa miradi mbalimbali ya kujikimu kwa wananchi ambao wanaishi pembezoni mwa misitu ili kuwaepusha na shughuli za uvunaji wa misitu hiyo.
Huu mradi wa utunzaji wa ardhi na vyanzo vya maji, tukaona pia kuna haja sasa kwa ajili ya kuwatia moyo, lakini pia na kufanya cycle ya huu mradi kuwa nzuri. Kuna program pia ya ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Kwa hiyo sasa tunampatia mbuzi wa maziwa, yule mbuzi atampatia maziwa, lakini pia atampatia mbolea, kwa sababu tunawahamasisha kufuga kisasa. Kwa hiyo hivi vyote vinawapelekea sasa wao wale ambao hawana hii miradi kama ya haya makinga maji kwenda kuharibu misitu, kwa sababu njia pekee ambayo wanaiona kwao ndo kitu mbadala cha wao kujipatia kipato ni kwenda kuharibu misitu, kwa sababu ndo rasilimali pekee ambayo iko karibu yao.
Wanufaika wakubwa wa mradi huu wa kilimo cha makinga maji ni wakazi wa kata ya Mlimani, mtaa wa Choma, na hapa wanatanabaisha vyema namna ambavyo kilimo hiki kimewasaidia katika kutunza mazingira, vyanzo vya maji pamoja na misitu.
Kwa majina anaitwa Dismas Marco, mwenyekiti wa mtaa wa Choma. Jambo la kwanza, nashukuru mradi kuja ndani ya mtaa wangu kwa ajili ya wananchi wa mtaa wa Choma. Hapo awali watu walikuwa wanaishi maisha ambayo tunasema ya kuungaunga, lakini baada ya kuja huu mradi na kupokea, wananchi wanaenda kuelimika siku hadi siku na kuepukana na shughuli mbalimbali za uharibifu wa mazingira, na ndio lengo kubwa la huu mradi katika maeneo haya ya milima ya Uluguru, kwa sababu tunaishi kwenye vyanzo vya maji pamoja na misitu.
Naitwa Hassan Juma, ni mkulima wa makinga maji. Kabla ya kulima makinga maji, kilimo changu kilikuwa sio kizuri kiukweli. Yale makinga maji yanatusaidia kukinga mbolea, kurutubisha ardhi pia, ila pia kutunza mazingira.